Watu wa michezo, karibu tuyachakate yale ya kimichezo. Niko na Mchome Mapovu. Tuko hapa kuyazungumza, anakwenda kulihutubia taifa. Utake ndio hivyo, usitake ndio inakuwa hivyo. E bwana, mambo vipi?
Bana, mi niko vizuri. Unaona nishaweka sura ya baba hii.
Eh.
Ina maana hapa sura ya kazi, hapa kazi, hatuchekeshi. Niko serious sana kwa sababu kuna mambo yana nivuruga yani.
Mambo gani haya?
Ah, wewe unaona yanaendelea huko dadangu.
Umeona taarifa ya mwenyekiti wenu Murtaza Ali Mangungu wakati akifanyiwa mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari, umeona namna alivyokuwa anajibu kuhusu mchezaji Allan Okello ambaye tayari amekwisha kutambulishwa katika viunga vya Jangwani Twiga Young Africans.
Yaani na hicho ndo kinachofukuta moyo wangu. Mwanangu, alichosema Murtaza Mangungu ni kitu ambacho mimi kimenipa kesi. Mimi nimeshtakiwa, nimekamatwa, umeelewa vizuri? Napewa mashtaka kwamba nimesema Simba haina hela, naomba ushahidi. Naambia jamani, mimi ni shabiki, ushahidi nautoa wapi?
Ndio.
Leo Murtaza Mangungu anasema tulimtaka mchezaji Allan Okello, ana mwaka mmoja. Baada ya kuwa na mwaka mmoja tukashindwa kuvunja mkataba. Maana ya kushindwa, unaelewa maana yake? Hela. Mkataba unavunjwa kwa hela. Mimi babu aliniambia, mjukuu wangu, wamekukamata kwa fitna, ukweli utajulikana hadharani na watajisema mmoja mmoja.
Baada ya kukamata.
Tayari Mangungu kashakiri tulimkosa Allan Okello kwa sababu ana mkataba wa mwaka mmoja. Tafsiri yake hela. Mwanangu, wewe nikwambie kitu kimoja, waendelee tu kumhoji Mangungu, wampe nafasi na airtime.
Ndio.
Mangungu ana mengi ya kuongea. Wewe wezekani mwenyekiti wa Simba gari yake inachoma ita, yaani achome ita isinzie dakika ndio iwake.
Ilikuwa inatrendishwa.
Nissan Patrol ya mwaka sijui sabini na ngapi sijui tisini na ngapi ndo anaendesha mwenyekiti wa Simba. Ana mengi Mangungu ya kuongea, wampe nafasi aseme. Sio hapa Allan Okello tulimtaka, lakini tulimkosa kwa sababu kwa na mkataba wa mwaka mmoja, kuuvunja ikawa ngumu. Kuna baadhi ya mashabiki walisema Allan Okello ni sawa na Abraham Morris. Unaona tofauti iliyopo?
Ndio.
Abraham Morris ni free agent, amesajiliwa bure bana, amelipwa tu hela zake na signing on fee akaondoka, hajavunjiwa mkataba. Umeelewa? Allan Okello hela imekosekana, kiko wapi? Mangungu anasema Mangungu ampe nafasi, haiwezekani timu ikifunga anasifiwa Mo, timu ikifungwa anasema Mangungu. Hata hivyo Mangungu hajamaliza yote, Mangungu ana mengi. Ongea mzee wangu, ongea.
Wakifungwa
Lawama kwa Mangungu. Timu ikishinda pongezi anapewa Mo, hata kama ni wewe.
Unafikiri ni kwa nini?
Si Mangungu tunamchukulia poa, tunamudu, tunamwona Mangungu ni saizi yetu, kwamba Mswahili si ndio tumemweka pale, lakini pale akai kila mtu.
Mswahili.
Mimi niwaambia kitu kimoja, Mangungu ni aina ya kiongozi, akisema ayaongee yote, kuna watu watapoteza heshima zao, kuna watu tutaona wa nini sasa. Murtaza Mangungu sema, mimi naunga mkono Mangungu aongee, ukweli ujulikane kwamba shida ya Simba ni nini. Mwanangu, ukisikiliza wadau wa soka, shida ya Simba kila mmoja anaongea ya kwake. Ukisikiliza mashabiki na wanachama, kila mmoja anaongea ya kwake.
Ndio.
Allan Okello amekosekana, ukimuuliza shabiki utasema quality yake mbovu, lakini ukweli ni kwamba watu walishindwa kuvunja mkataba. Sasa angalia Wonder Kid Allan Okello, winga mwenye goli 19, winga sio forward, winga hiyo ni kaliba ya kina Ronaldo CR7 ndio ana uwezo wa kufanya hayo mabalaa. Winga mwenye goli 19, wewe soma CR nafasi anaocheza na namba alizonazo zinatisha. Na unadhani walishindwa mkataba dau lilikuwa shilingi ngapi? Alafu leo Yanga anaenda anamchukua, watu wanasema Yanga kaingilia dili, watu wanapinga. Oh, Yanga hajaingilia dili, zinatengenezwa propaganda. Sio propaganda, mwenyekiti huyo kakili tulimtaka, tukamkosa kwa ajili ya mkataba, alikuwa nao mwaka mmoja kuvunja, tukashindwa hela. Alishindwa tuweka wazi shida sasampa.
Dirisha dogo likaja Young Africans
Dirisha dogo likaja, kuna tetesi zinasema tulituma tena ofa ikawa ndogo, Yanga wakaingia wakamchukua.
Ndio.
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja, hawa wachezaji wa kigeni licha ya mapenzi, Sasampa ni kipaumbele. Yaani inawezekana yeye akawa anaipenda Simba, lakini Sasampa ni kipaumbele chake, kwamba kweli naipenda Simba, lakini mimi naenda kule kufanya kazi na familia huku inaishije? Sasa yule Allan Okello mpe miezi miwili kwanza, utamwona rangi inabadilika. Allan Okello yule ni mweupe yule. Samenda Yanga pale, mpe miezi miwili utaona rangi yake halisi kwa raha atakazokutana na, atacheza mpira mzuri, alishapewa airtime ya kutosha katika usajili ambao umetikisa wa kigeni Allan Okello, na namwombea Mungu afanye vizuri ili angalau Tanzania hii, kwa sababu Allan Okello akifanya vizuri, Yanga akifanya poa, inahesabika Yanga from Tanzania, na hata Yanga akileta ubingwa wa Afrika, Tanzania tunakuwa kwenye rekodi ya nchi ambazo zimewahi kushinda kombe la Afrika, hata kama kashinda Yanga na mimi nimo Tanzania.
Wewe kama MCHOME.
Wewe vipi?
Lakini si wewe ni upande wa pili.
Ah, sio kwa sababu ukiwa hauna hela wachukie matajiri, ndugu yangu, maisha yako hivyo. Eti wewe maskini umchukie yule tikisa tajiri, eti kwa sababu mimi shabiki wa Simba ndo nichukie mafanikio ya Yanga. Mimi kama shabiki wa Simba, Yanga akifanikiwa, mimi nawaambia viongozi wangu tuige pale. Kuiga jambo zuri sio makosa, tukaige. Unaenda unaiga, unaliboresha, unakuwa bora zaidi. Tatizo liko wapi? Ukiiga jambo jema. Yanga mafanikio yao tungeyatumia kama kioo. Unaangalia Yanga alipopita kafanyaje? Haya, viongozi wa Yanga wanamiliki magari gani? Cha kwanza unaangalia unakutana na Prado ya mwaka wa mbele, huyu ni mwenyekiti. Hivi vilabu ni pacha bana, tunachanga Mangungu gari hiyo, mwenyekiti leo na Prado, si vilabu pacha. Simba na Yanga tunalingana. Kwa nini huyu anaendesha gari, huyu anaendesha gari? Kuna kitu hapa kati hakiko sawa. Yaani mjumbe una gari kali kuliko mwenyekiti, wewe unaona wapi? Uliona wapi duniani? Yaani mjumbe wa bodi una gari nzuri kuliko Mangungu, uliona wapi? So sawa kwa kweli, kinachoendelea sasa hivi utakuja kuona Mangungu ana mengi ya kusema, wamchokonoe tu. So wameanza kuungana. Kuna tetesi nilizisikia kwamba mashabiki wanaungana wakamchukulie Babla fomu ya wenyekiti akagombea wenyekiti wa Simba. Nimezisikia hizo story. Na leo hii kuna baadhi ya mashabiki wanaenda kudai kadi za wanachama, si Mangungu atupishe, si wewe. Sasa Mangungu ataanza kutoa moja baada ya lingine. Wangemwacha akamaliza muda wake salama, kama ibaki miaka miwili akaipiga akaimaliza, and then wakakutana naye kwenye uchaguzi mkuu wakamkata, akaendelea na maisha mengine. Lakini hizi vuguvugu wanapozianzisha, Mangungu ana mengi ya kusema. Kama mmetumwa wenyewe mashabiki mkamtoe pale Mangungu, Mangungu bado ni mwenyekiti wa Simba kikatiba na muda wake wa utawala hujaisha, hamna uchaguzi wala nini. Muda wake wa utawala ni 2027 huko mwezi wa 12, ana miaka miwili yaani msimu huu uishe na msimu ujao.
Kwa kuliweka hili sawa, huyu huyu Mangungu alitangaza kwamba tarehe 5 kadi za wanachama mpya zitaanza kutoka, Na pia wakasema tarehe 29 ambayo ilikuwa ni Januari hii kutakuwa kuna mkutano kama sijakosea, tarehe 29, lakini hakuna yeyote anayezungumzia suala hili.
Sadaka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mangungu ni mwenyekiti wa Simba Sports Club, sio mwenyekiti wa bodi. Maamuzi yoyote unayoyaona makubwa yanayofanyika kwenye klabu yameamuliwa na bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Bodi.
Bodi. Mangungu ametoa wazo zuri na jema kabisa na lenye maslahi. Umeelewa? Katoa jambo zuri na jema lenye maslahi kwa klabu. Bana, kufikia tarehe 5 Januari tutakuwa tumeshatoa kadi za wanachama, iwe mvua iwe jua iwe mfumo tayari iwe bado. Mangungu yeye katimiza majukumu yake kama mwenyekiti wa mashabiki na wanachama, mwenyekiti wa Simba. Palipobaki ni bodi ya wakurugenzi ambayo ina mwenyekiti mwingine, ambako Mangungu akiingia kule anakuwa nani? Mjumbe wa bodi. Sasa mjumbe wa bodi hana final say. Mwenye final say pale ni nani? Ni mwenyekiti wa bodi. Sasa mlamlam nini Mangungu? Mangungu alisema bodi imepitisha, mara pale hakiamuliki, sio Yanga ile kusema injinia akisema basi fresh, sio Yanga. Narudia tena, Simba sio Yanga. Wamwache mzee wa watu ale pension kwa amani, wasimpe pressure. Ataongea vitu. Unaona wamefanya interview si tu uchaguzi, ametoa kimoja tu hicho. Tulimtaka mchezaji tukamkosa kwa ajili ya hela.
Ishu imeanza kubumbuluka.
Tunataka tujue pia hili la tarehe 5 kwa nini limebuma.
Yeye sio mwenyekiti wa bodi, narudia tena, yeye anaweza akatoa wazo likapingwa. Mangungu mule kuna wajumbe wengine, Mosa aliwateua wajumbe wa upande wake, wakipinga hadi hatutaki, utafanyaje? Wao mwache mzee wa watu bana Mangungu ale atulie zake. Mimi Mangungu kwangu mimi ni kiongozi bora kwa sababu ameweza kuhandle temper pressure. Oya, Simba kuna migogoro. Hey, hey. Wewe fikiri mwenyekiti anatoka anasema baadhi ya viongozi wa Simba wana tatizo la afya ya akili.
Ndio.
Tafsiri yake nini? Kuna migogoro mule ndani. Wamwache Mangungu wasitafute, yani wanatafuta kichaka cha kujificha. Wamwache mzee, hana shida. Mzee wa watu ameamua kukaa kimya na kuufunga ule mdomo wake. Wamwache kama samaki, ana mengi ya kuongea, mdomoni kuna maji, wakiyatoa yale maji tutakimbiana. Wamwache mzee wa watu, anavumilia mengi.